Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So kuna tukio limeandaliwa kufanyika tarehe 15 mwezi huu wa 12, tukio ambalo linamhusisha Kajala na Harmonize. Na kama umepita kwenye page za Instagram za kina Mwijaku, Stan Bakora na wale washikaji zake Harmonize, utaona wamelipromote hili tukio, wanasema linakwenda kufanyika pale Leaders. Wanasema wanairejesha kapo ya Kajala na Harmonize. Na kitu ambacho pengine kinafanya tuone hili jambo ni serious ni kwa sababu ya upande wa Kajala. Kwa Harmonize sidhani, kwa yeye ni fresh tu, ila kwa Kajala ambaye kama angekuwa hapendi tunaamini angekuwa ameshakanusha sasa hivi na pengine kuandika hata chochote kile kwamba acheni kunitumia kwenye vitu ambavyo sivijui ama sihusiki navyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukimya wake una tufanya tuamini kwamba amebariki hili jambo, au sio bwana?
Yeah.
Na kama amebariki basi tunarudi pale pale kwenye maneno yetu tuliyoyazungumza kwenye recap kama wiki kadhaa zimepita. Tulisema kwamba kuna maelewano mazuri kwa mujibu wa vyanzo vyetu. Kuna maelewano mazuri kati ya Kajala na Harmonize, wanazungumza. Tafsiri yake ni nini? Kama wanazungumza, ule mkakati wa kurudiana inawezekana ukawa serious zaidi kwa sababu ya tayari kuna hiyo good atmosphere kati yao, au vipi bwana?
Yeah.
So mimi naitwa Chris Favors.
Yeah.
Hii hapa ni recap, niko na Esco Donald pamoja na Jacob, sponsored by Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika mipaka ya nje ya Tanzania, nchi kama Japan, Singapore pamoja na UK. Wewe kama una shida kuagiza gari, basi watafute Maembe Motors, wao watakusaidia kwa sababu wamekuwa na experience ya muda mrefu kwenye hii biashara. Na ukiagiza gari na wao kuna vitu vingi utavipata, ikiwa ni pamoja na usalama wa pesa zako, lakini pia kufikishiwa gari lako kwa muda mfupi zaidi. Kama haitoshi, gari likifika Tanzania utapewa usajili wa gari lako bure kabisa, kujaziwa mafuta full tank na kufanyiwa service bila gharama yoyote na kukabidhiwa gari lako. So Maembe Motors wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109, ama unaweza kuwapigia simu kwa namba 0769 13, I mean 0769 135041 kwa maelezo zaidi. Lakini pia unaweza kufollow kwenye social media huko Instagram, Facebook na Twitter, wanatumia Maembe Motors. Ni aje wazee?
Kama kaa tuko
Tuko sawa eh?
Yeah.
vizuri.
So nafikiri ule utabiri ambao tuliusema ama yale ambayo tuliyazungumza yanakwenda kutimia siku si nyingi. Inawezekana mwaka 2025 kama tukijaliwa, basi tutakutana na new couple in town.
Itakuwa ni new couple au itakuwa ni mwendelezo tu walipokuwa wameishia?
Unajua okay, ikirudi tena inakuwa ni new couple, lakini unajua ni it's a new version, au sio?
Best couple.
Hiyo ni German page, yani kwenye ukurasa mwingine kabisa huo.
Kurasa mwingine kabisa. Harmonize na Kajala.
So hii ni harambee ambayo inafanyika pale Leaders Club. Wanasema wale team Konde wote watakutana pale.
Okay.
Na kama una zawadi, labda una yani lengo kubwa kabisa, welcome back.
Kufanya nini? Wanakutana kufanya nini? Kumkaribisha Kajala nyumbani. Okay.
Kwa kama unaua, una sui nini, nunua, alafu wataanza maandamano na ua, maua, kama una maua, leo mambo ya register hayo na misimu.
Huo ukimaanisha maua. Ah, okay. Okay.
Kama una maua, sio na nini, zawadi yoyote kuja nayo pale, msafara utaanza kwa mujibu wa Mwijaku anasema msafara utaanza pale Leaders kwenda kwa Kajala kumwambia welcome back, tusamee.
Nyumbani kwake. Okay.
Lakini sasa hii kidogo inapata, yani unajua ina pande mbili. Upande wa pili mtu kama Baba Levo,
Amemwambia Kajala usikubali.
usirudi, usikubali. Juma Lokole baada ya Mwijaku kutangaza hili tangazo juzi kati alimposti Mwijaku akamchamba sana, kichwa mviringo sui nini, muacheni dada wa watu, mshamsema sana. Kajala yuko China ana mpenzi wake sui nini. So mtu kama
Sasa kwa Juma sio mtu wa kumwamini kwa sababu unakumbuka hata kabla ya kurudiana kipindi kile nilifanyaga interview na Juma akaniambia maneno hayo hayo, Kajala hawezi kurudi, ana mwanaume wake sijui Mtogo sijui mwapi wapi huko.
kwamba ana mpenzi
Jamani.
Miezi miwili mbele
Yaani usikute labda kweli labda anao mwanaume, lakini sasa kina Juma tukio wasimuamini Kajala kwenye mapenzi.
mapenzi hayaingiliwi.
Wasimuamini.
Lakini mimi nachokiona hapa tayari kuna huenda kuna namna fulani hivi mazingira ambayo yapo kwenye hatua fulani hivi ambayo ni nzuri sana, and hiki ambacho kinataka kufanyika kwa sasa hivi maybe ni mbwembwe tu. Unajua kuona mpaka mtu anasema kwamba anaweka nguvu wakutane, sijui Konde Gang, Team Konde waweze kufanya sijui maandamano kumrejesha Kajala na nini. Kajala hivi vitu kama angekuwa hapendi, Kuna namna fulani ambavyo tumeshaona amereact kwenye mitandao ya kijamii, angekuwa yeah, lakini kuona kwamba yani kuna ukimya, kuna namna fulani hivi na yani na wasiwasi, sio kwamba hiki ni kitu ambacho kinatengenezwa mazingira, lakini nahisi kama kuna vitu tayari vimekwisha kuwekwa sawa, lakini tu kuna mind game ambayo anacheza na mashabiki kuweza kulifanya tukio kuwa na mvuto mkubwa zaidi.
Angekanusha. Angepiga mkwara, staki hiyo, acha hiyo.
Au sikute labda Harmonize ameamua sasa hivi asitumie ile njia ya mabango, si njia ya nini, anawatumia watu wake.
Yeah. This time, yeah.
Bwana Mwijaku, hiyo shughuli yenu.
Fanyeni.
Maana mpaka maposta ametengeneza, wana post Instagram.
Yaani kiufupi ni kwamba inabidi afanye jambo jipya. Mabango lishafanyika, zilipendwa, ishakuwa zilipendwa.
Kishafanyika, yeah. Kila kitu kishafanyika.
Magari zilipendwa.
Yeah.
Kwa hiyo anafanya kitu gani kipya? Mimi niliongea siku ile labda aje na jambo la ndoa, lakini sasa utamuoaje mtu kama hajaridhia? Kwa hiyo lazima kuwe kuna step ya kwanza kumrudisha.
Arudi kwanza.
Wanamrudishaje? Nafikiri ndo amekuja na aina nyingine ya kumrudisha.
Sema Harmonize yuko creative sana kwenye hilo swala. Kuna mengi ya kujifunza kwa mwanaume ambaye yeah man, yani jamani creative sana.
Ukitaka kuona creativity ya Harmonize, lete mapenzi.
Yani kuna
Kwa hiyo hao wanarudiana.
Inawezekana ndo hivyo mambo yakawa hivyo.
Ili penzi na hisi lisharudi.
Unajua nilikuwa nasoma baadhi ya comments za mashabiki hasa tulivyokuwa tukizungumzia hili swala. Kuna ambao walikuwa wanapinga, yani wao hawatamani kuona wakirudiana, alafu kuna ambao wanatamani warudiane kwa sababu ni couple hivi ya kiutu uzima fulani hivi, yani watu walikuwa wanaipenda namna ambavyo
Harmonize alikuwa na heshima sana akiwa na Kajala.
Sasa kuna ambao walikuwa wanasema oh, Kajala ni kurejea kwa jamani ni kama ule mpira, wanasema ni mpira wa kona. Sio wengine wanasema EA defense kwa alipofikia sasa hivi Kajala alipaswa ku move on, atafute mtu wa age yake atulie, sio na nini. Mara huyu jamaa atamtumia tena atamdump sio na nini. Yani mambo mengi yamekuwa akichukua nafasi na nini, lakini yote yote mwenye maamuzi sahihi huwa ni mtu ambaye anajua namna gani wameyapitia yeye pamoja na mtu ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano, ameshare moments zipi, ups and downs ambazo amekwisha kuzipitia.
Yeah.
So mimi nitakuja kuheshimu maamuzi ya Kajala. Yani mimi naamini kwa sasa hivi kwa namna yote ile kuna ukaribu wao. Yani aidha wanawasiliana au kuna vitu fulani tu vinaendelea. Lakini nikija kuona kwamba kitu ambacho kimeonyeshwa in public, nitaheshimu mawazo ya Kajala kwa sababu siku zote unasikiliza moyo wako.
Yeah, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mgogo, sijui kama mnamjua.
Yani
Ana trend sana TikTok yule mzee.
Yeah, najua.
Anasema ukiona unagombana na mpenzi wako mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana, huyo ndo mke wako. Yaani kwamba uko na mahusiano na mtu, mtagombana labda miezi inapita, mmeachana yani.
Mnarudiana tena.
Mnarudiana, mnagombana tena, mnarudiana, mnagombana, mnarudiana. Huyo ndo mtu wako.
Why? Kwa nini inakuwa na maana hiyo? Yani kwamba huyo ndo mtu wako, kwa nini?
Maana yake ni kwamba kama mliweza mkagombana mkaachana na ukashindwa kuendelea na maisha yako, ukarudi kwake,
Hamwezi kuachana.
Yeah.
mkarudiana, maana yake huyo ndo mtu wako. Yaani huko kwingine kote unajidanganya. Hapo ndo inabidi uwekeze muda zaidi, kwa sababu kwa nini Harmonize hajawahi kurudiana nao wengine aliogombana nao? Amegombana, ameachana na wanawake wangapi? Kwa nini hakuwahi kuwarudia?
Wengi.
Kwa nini Kajala ameachana naye kamrudia, kaachana kamrudia? Kwa hiyo nafikiri mimi naona hiyo ni kwa watu wanaoamini hiyo ina make sense, eh?
Yeah, ni kweli kabisa. Yaani
Kuna jamaa mmoja huko TikTok anasema nini imetosha baba, imetosha. Unamjua yule jamaa anakaa kwenye maji, siko Mwanza yule.
namjua yeye kama sio mwanzo.
So Kajala na Harmonize imetosha. Au sio bwana? Mkirudiana sasa hivi fungeni ndoa kabisa, iwe ni mke na mume.
Hata mtoto basi, au sio? Yaani washare kitu fulani hivi
Kajala bwana,
Kajala
ambacho kinakuwa memorable.
mtafutie Paula mdogo wake.
Yeah man.
hawezi Kajala kwa sasa hivi ninavyomuona.
Sasa mtoto mmoja rafiki yangu.
Sasa kwani hataki kuolewa?
Mtoto sidhani, isha mtoto.
Kwa nini asizae?
Sidhani.
Kwa nini?
Sidhani kama yuko tayari.
Sema, toa sababu.
Kwa nini useme hayuko tayari? Unafikiri yeye sasa hivi hapendi kuwa na katoto kake kingine?
Unajua unamwangalia tu.
Paula sasa hivi ashaondoka. Sio mtoto tena.
Ashaondoka.
Ushaelewa?
Kwa Kajala sidhani. Nafikiri
Unahisi atake kupanua ukoo. Ukoo mkubwa.
amechelewa mimi naona.
Ukisema udhani maana yake unamaanisha kwamba Kajala hana mpango wa kuolewa
Yaani unajua hata kuoana wala hawaoani.
na Harmonize. Kwa hiyo unasema unachokiamini kwamba Kajala hana mpango wa kuolewa.
No.
Achilia Harmonize.
Yeah.
Inaweza sio Harmonize. Wewe unaamini kwamba Kajala hana mpango wa kuolewa.
Sidhani no, unajua kuna nyingi ila masuala haya kumsemea mtu.
Wewe kwa nini unaamini hivyo sasa? Ndio tunakuja kwa sababu ya imani yako.
Ila issue ya mtoto kwa ninavyoona Kajala maisha, umri, siamini kama kwa sasa atakuwa tayari kupata. Sijui.
Come on man, umri unaenda. Sasa hivi nafikiri no, sawa.
Umri ushaenda.
Sasa hivi nafikiri nawaza ingekuwa ni wakati sahihi pia kwa yeye kufanyaje? Kujipatia katoto kake kingine ambako katamsindikiza kwenye uzee, au sio bwana?
Unajua nani Chris pamoja na Esco. Linapokuja swala la mahusiano, huwa ni kitu binafsi, eh? Kuna namna ambavyo wewe unapokuwa unalitazamia licha ya umaarufu wako, haupaswi kuathiriwa na watu watasema nini ama watakuona nini, wataona nini juu yako.
Yeah.
Unajua watu wengi sana tumekuwa tuna predict umri wa Kajala, sijui namna ambavyo alipata mtoto akiwa na umri mdogo ambaye kwa sasa hivi naye ana familia yake na mtoto. Labda wengi wanaweza kusema kwa umri wa Kajala sasa hivi kuwa na mtoto Inawezekanaje labda sio na nini, unaona labda ilikuwa ni muda tu wa kuenjoy good time kwa sababu hiyo shule ameshamaliza tangu mwanzo wa nini, lakini hapana. Mimi naona naweza nikasema ikawa ni sahihi na kama mfano pia kwa watu wengine kwamba unaweza kuwa na maamuzi ya kitu fulani katika umri wote.
Mimi kuna mastaa ambao naweza nikasema sioni wakipata watoto ama huoni kama wana huo mpango, ila sio Kajala. Kwenye list yangu Kajala hayupo.
Hebu nipe list ambao kwenye huo mpango hawana huo mpango.
Na nadhani labda sioni Mona Lisa.
Aya, mbona huo mpango hana, kashavuka huko.
Ushaelewa? Kajala watu hao. Mona Lisa, Mwasiti.
Mwasiti.
Ani huyo umenijia kwenye akili yangu. Yaani umeniwahi, ilikuwa ni mtaji yani.
Ushaelewa? Hao ni watu ambao sioni.
Sasa Mona Lisa, Mwasiti, Kajala, nikapo hili.
No man.
Kajala mimi simweki.
Kajala bado bana.
Apati.
Kwako wewe labda.
Apati au hataki.
Hana huo mpango.
Baba, wewe unaongea na Kajala au nini?
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo nakwambia.
Mbona tuchanganye? Uko na moyo wa Kajala? Hebu tusikilize vizuri.
Mimi ndo nakwambia.
Eh?
Yaani kuna watu kabisa.
Akipata una nini?
Nani?
Ikitokea ameshika ujauzito.
Asinaumbuka tu.
Wataka kuniambia kwa mfano Harmonize akiforce kile kitu kwa Kajala nini inashindikana?
Sio kifosi.
Kashafosi sana, ameshindikana.
Umejuaje?
Umejuaje?
Mara zote wako wote afikia Harmonize hataki kuna nini?
Hapana.
Umeona?
Inawezekana tu ni nani, lakini mimi siamini kama hataki kupata mtoto. Unajua Kajala ni mother figure fulani hivi, unaelewa eh?
Sasa kumbe unamwangalia hivyo yani.
Yeah man.
Ni mtu ambaye anaweza kalea mtoto.
Anaweza ndio, lakini
Au niliwataja mimi huoni pengine labda wakiendelea na mambo ya hata kama wana mahusiano yao basi ni huko tu private. Hawataki kuja kuweka huko.
Yeah man.
Lakini Kajala unamwona bado yupo huko kwenye,
sio mtoto. Yaani Chris, kuwa kwenye mahusiano haina maana kwamba yuko tayari kupata mtoto.
tumpe muda. Weka akiba ya maneno. Weka akiba ya maneno.
Kajala apate mtoto yule Kajala.
Weka akiba ya maneno.
Naona kashavuka huko.
Why yani?
Unaona kashavuka. So sidhani kama hata
Kwamba amechelewa.
Mimi naona inawezekana.
Amechelewa.
kachelewa.
Hapana.
Kachelewa.
Kwamba umri wake umeenda sana.
Mtu ambaye labda mtu ambaye Mungu ananiambia kwa mtu ambaye ana ile
Kajala hajafika hata 30, hajafika hata 40. Ana miaka mingapi?
Ngoja tuone.
ana hamu na mtoto, ana hamu labda ni Wema. Na hata leo anatamani kwa sababu hana mtoto.
Lakini ambao wamepata mmoja nini?
Umeona? Yaani Kajala kapata mmoja kwa imepita, angalia, umepita umri gani?
Bwana wewe Kajala na
Mwangalie Paula umri wake. Mpaka leo Kajala hana mtoto mwingine. Ndio ujue huyo
sasa shida ni kwamba njoo nikwambie, wewe unashindwa kuelewa. Wanawake, kuna baadhi ya wanawake hawapendi tu kuzaa ovyo. Sawa? Umeona Kajala alivyozaa na Paula. Alizaa na mtu ambaye I mean alivyozaa na P-Funk.
Na P-Funk.
Amempata Paula. P-Funk ni mtu mwenye heshima yake. Yaani hata Kajala mwenyewe ni kitu ambacho hawezi kuja kujutia kwamba nilizaa na mwanaume asiyeeleweka, au sio? P-Funk unaona kabisa ni mwanamume
Kajala ana miaka 39.
Hivi ina maana yule ambaye yule aliyofungwagwe ni mumewe?
39. Sasa yule alimsababisha kesi yule. Sasa yule wangeweza kuzaa naye sasa.
Okay. Sasa
Si aliolewa naye yule? Si kwa sababu hakukaa muda mrefu jamaa akapata matatizo ya kwenda jela.
Kule walikaa muda gani kwa ndoa? Lakini kabla ndoa alikuwa na mahusiano. Imepita miaka mingi sana hapa.
Sasa wewe yale mahusiano hayakuwa yametulia.
Umeona?
Unataka kusema nini?
Yule labda kama ni kuzaa kipindi cha miaka 2010 hivi, 10 na ngapi?
Toka hapo Kajala hajapata.
Sasa hivi na 24,
Wewe unaongea nini wewe? Wewe tulia baba.
Kama ana miaka
25.
Tulia baba.
39 bado nafasi.
Bado nafasi anayo.
Amezaliwa 1985.
Sema age imeenda 39.
Sasa hii imetoka hiyo.
Unajua sasa hivi miaka 40 imekuwa kama kitu.
Imetoka hiyo mzee.
I'm telling you, bado nafasi anayo.
Yaani sasa hivi mtu anasikia na miaka 40.
Hiyo imetoka hiyo.
Hawa sisi hapa tuna ngapi? 30, ngoma 30.
Mimi nilikuwa na 13 juzi tu hapa.
Mshazeeka nyie.
Kuna muda ukubwa unaokataa. Hadi leo ndo nimeelewa kwa nini
Watu wanapotoka.
Nilikuwa na 13 juzi.
watu wengi wanarudisha umri nyuma.
Mimi nilikuwa na 12 juzi.
Basi unataka kuzeeka.
Oh, mimi nakumbuka siku hiyo na 12 miaka nakumbuka. Juzi tu hapa 12.
Yeah man.
Siku miaka inakimbia ise.
Sasa nini?
Lakini kuna muda ndio hivyo inabidi ukubali kwamba nyakati zinasoma. Yaani sasa hivi watoto wa 2000 una picture watoto wa 2000 kuna muda unahisi kama wenzako.
Sio kama wenzako, kuna wengine yani namna ambavyo yani sura inavyoonekana na matendo yao.
Tena watoto. Tafuteni watoto.
Mpaka unasema huyu mbona kaka kanizidi huyu.
Mwanao atakuita babu.
Mwanangu.
Atakuita babu. Shauri yako.
Hapo.
Wasikia nachokwambia, ninachokisema ni nini? Unajua kuna ile kwamba unakuwa in denial. Hutaki kukubali kwamba jua limezama hili. Jua linaenda, jua la alasiri hili.
Yeah.
Kuna yule mzee mmoja Bongo Movie yule. Ana vipuli nini, ana nani, ana mvi, mjue yule.
Shamjua, shamjua.
Mwigizaji yeye, ataka uzee yule.
Wow. Oya. Unajua ulikuwa unasema kwamba eti mtoto wako atakuita babu. Unaona kama sasa hivi watoto sasa hivi walivyo wajuaji nini afu yaani unajua ni watoto fulani hivi, hii sijui kizazi gani. Sasa wale watoto wanaokuja kufuata baadaye.
Wajuaji sana.
Yaani unawaambia mimi ni babako, lakini no, you're queen, you're my grandpapa.
You're my grandpa.
Anakung'ang'ania anasema hapana.
Ndio wewe.
Mbona una mvi wewe?
Mio. Potelea
Una
Watoto
pote.
mpango.
wajao akili zao. Na
Potelea
Mpango una.
watoto wajua akili zao mwanangu.
pote.
Zitakuwa ni
You never know.
Mpango.
hatari.
You never know.
Ila kweli.
Nikipata mama ambaye kichwa kimetulia, Bwana zaa tu.
Nini bwana wewe, kitu gani bwana, una mpango?
Shida nini? Mpango sio kama sina babu. Shake.
Wewe huyu na Jux ya wale wale ya.
Sizaizai tu ovyo. Hamna. Sasa kama sasa njoo nikwambie.
Sio wala sana.
Sikia nikwambie,
Sisi mimi niko bado sijamaliza hata chuo namsikia Jux anaimba. Jux mpaka leo hana mtoto. Mimi ni nani?
Wewe anakuinspire.
Sasa sikia.
Mimi ni nani? Kuna watu kibao hawana watoto mpaka leo.
No.
Nani mwingine?
Watu wengi tunawajua.
JB.
JB, ushasikia mtoto wa JB huyo?
Hivi je, kama kuweka kuwa personal sana.
Anyway, inawezekana labda watoto wake hatuwajui, ameweka private. Lakini kuna watu wengine wengi sana wana majina makubwa unawasikia ila
Jux.
Esco, me na Chris tunautunza uvulana wetu bado.
tunautuza.
Hatutaki kuchezea ovyo ovyo.
Hata kuchezea wanaume wetu.
Tunautunza uvulana wetu mwanangu.
Nani? Nani? Wewe na huyu.
Tunautunza
Sisi hapa.
Mnautunza nini?
uvulana wetu bado tunautunza.
No kids gang.
Yeah.
Kutunza uvulana au hamtaki watoto? Wasielewa.
Sio tutaki watoto.
Bado tunautunza.
Tunautunza?
Tunataka tutumie uvulana wetu kwa wanawake sahihi.
Mnautunza uvulana kivipi yani?
Wewe utaelewa,
Ama yani
Hawezi kuelewa.
tutakuelewesha baada ya hapa.
ampo kwenye masuala ya kimapenzi.
Upo kwenye level nyingine.
Hayo sasa unaongea wewe. Sisi tumesema tunautunza uvulana wetu.
This room is not for you, man.
Yaani na mapenzi mbalimbali yani.
Hizi kodi huwezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Good.
No, this room is not suitable for you.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you for watching. See you guys next time.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.